Imarisha na kuzipiga msasa na kubadilishana mawazo hizi ndoa angalau ziweze kudumu, na kuna watu wameweza kuzungumza nasi mapema. Mmoja anasema kuheshimu na kutii amri za Mungu pamoja na za nchi, haswa zile zinaegemea upande wa ndoa, uboresha sana kuweza kunogesha ndoa. Jina lake anaitwa Sir Nixon Ndugire. Mwingine hapa anasema kunogesha ndoa kutoka Nairobi, Ela huyo anasema mnaweza plan angalau, anasema kwenda date kila mwezi usiku mmoja. Anasema tu muweze kuwa pamoja. Mke anaweza kupika chakula kitamu hata kama sio kila siku, hata mara moja kwa wiki. Alafu nasema pia akatengeza kawashawasha mishumaa pale nyumbani ili bwana akija kidogo kuwe na amani. Mmoja anasema kunogesha ndoa ni mambo matatu tu: mawasiliano saa zote lazima yawepo, uaminifu na kuangalia tumbo la mume, yani kuhakikisha unamuandaa mpenzi wako kwa chakula kipendacho na mahanjumati ya kila aina, chakula mara mbili, chengine pia kishughulikiwe. Aisha kutoka maeneo ya Embakasi.
Lakini Rashid, hilo mambo ya kunogesha naona wasoma, lakini jumbe zote zalenga wanawake.
Ndio waliotuma, ndio maoni inayowasilisha, sio maneno yangu, ni maneno ya 22422.
Wanawake ndo wananogesha ama ni sote tunogeshe ndo? Lakini ilikuwa ni selective.
Ni maneno, wacha kutafutie moja basi hapo, labda itakuwa inagusa
Oh. Mtafutie wote. Akisema tumbo.
Anasema haya, tujaribu hii moja. Tafadhali, mambo na familia undoa ni kuvumiliana na hakuna na kutakuwa na majibu hadi kizazi kingine. Haya, hiyo imekuridhisha kiasi. Ni Chipolopolo huyo wa Eldama Ravine. Bi Msafwari. Kuna msemo unasema kwamba mapenzi yakiisha ubaki mazoea. Na ndio maana ndoa nyingi zinaisha. Lakini leo tutakatujaribu namna ya kunogesha na kuifanya ndoa iwe kama ni ya jana. Mapenzi kama ndio yanaanza, tunafanyaje?
Kwa kisasa vile mnavyozungumzia inakaa kama si rahisi, lakini ukitaka yaweza kuwa rahisi, maanake kila jambo ni kujibidisha na kujua kwamba hata kuna wale ambao walianza kitambo na mkaona wamezeeka pamoja, lakini watakwambia usione kwamba tumeishi pamoja mpaka sasa kwamba tulikuwa hatukosani, twakosana, lakini mambo ni kufanya nini? Ni kusameheana. Lakini kwa generation yenu mkikosana, mnapoambiwa kwamba watu walikuwa wakikosana, wewe unaona kwamba wewe ndio unaanza. Na kuna kitu kile ambacho kinachoharibia ni ile kwamba mmekosana, badala ya kuketi mrekebishe, wengine unakuta wanachukua uamuzi usioeleweka. Wengine mtu anaona kwamba hata nikimwacha nitaolewa na bwana mwingine. Lakini kuna lile ambalo la kuona kwamba uko na watoto, uone kwamba je, nitakapokuwa nimemwacha hawa watoto watalewalewa kivipi? Unakuta kwamba mzazi mmoja anasahau kabisa kama kuna ulezi watakana kwa yule mtoto. Kwa hivyo kusema ule ukweli, katika ndoa hata kama tutanogesha, kunogesha twaweza kunogesha tukitaka, lakini uzuri tu kama kuna makosa watu wakaweze kusameheana. Na nikizungumzia jambo la msamaha, simaanishi kwamba mwanamke ndio anapaswa kuomba msamaha peke yake, hata mume pia hukosa, na huyo mume anapokosa pia anastahili kuomba msamaha. Ndio nasema kwamba katika ndoa lazima tujifanye kijinga kijinga. Kama hatutajifanya kijinga kijinga haitawezekana. Kama umekosa tu elewa kwamba umekosa, mwambie mwenzako nisamehe. Na kuna tabia nyingine watu hutumia kwamba basi nisamehe basi kama nimekukosea. Huwezi kumwambia mwenzako nisamehe basi kama nimekukosea. Kosa ni kosa. Unapojua kwamba umekosa, utamwambia mwenzako nisamehe, nimekosa na naomba Mwenyezi Mungu ili jambo nisilirudie tena. Hapo utakuta kwamba mwenzako anaelewa kwamba unaomba msamaha, kwa sababu kuna ile kwamba nilimwomba msamaha lakini sasa unaona. Alafu na kuna yule ambaye atasema nitamsamehe lakini sitasahau. Msamehe, utakapomsamehe mwenzako watakikana usahau. Kwa sababu jamani, tukiangalia katika sala ya Bwana, tusamehe makosa yetu kama vile tunavyowasamehe watukosa. Sasa kwa nini wewe tunasahau wale ambao wewe mwenyewe unasema kwamba nimekusamehe lakini sitasahau, na wewe omba Mwenyezi Mungu akusamehe. Kwa hivyo ni vyema wewe tayari kwanza uweze kusamehe, ndio na Mungu naye pia akusamehe.
Mkola, wake wengi walio katika ndoa ukiuliza maswala atakwambia kwamba mambo ambayo wamefanyiwa kabla kuolewa sio wanaoyapata ndani ya ndoa.
Oh, fanyia tena.
Yaani wanaume ni wazuri sana kabla ndoa, watakunogesha, lakini anapokuwa amekuoa tu inasaulika.
Wajua, nafikiri kile kosa ambalo linatokea kwetu sisi wanaume ni kwamba sisi ni wawindaji bwana. Kwa hivyo huwa tunamuinda yule mwanamke, tunamtaka kwa vyovyote vile awe mke wako. Kwa hivyo utafanya kila njia, utatumia uongo, utatumia mavazi, utatumia hadhi, ili mradi umpate yule mwanamke. Lakini ukishampata, lazima mwanamke ajue kwamba mwanamume haya mawindo yake ashakwisha, maanake ashapata. Sasa ni sisi wenyewe ndani ya nafsi zetu tujifundishe jinsi gani bado tutakuwa kambe twawinda.
Manake ikiwa hutajifundisha kidogo ule uume, ndio kama vile mama anavyosema, huwa umekosa kuiva na kutokota. Elewa. Sasa hicho ndio kitu ambacho lazima tukizingatie. Manake inamaanisha ikiwa wewe ndani ya nafsi yako umeumbwa uwinde na ushapata, alafu ukiwacha kumwinda huyu uliye naye, basi utawinda mwingine. Manake wewe ni mwindaji wewe. Kwa hivyo hutakosa kuwinda. Sasa lakini ni ujifundishe ya kwamba bado unakiwinda hichi hichi kimoja, lakini kwa njia tofauti tofauti, unapata. Manake mwanamke kuna vitu kimfanyia yeye pia ndani ya nafsi yake anahisi ana kitu cha kurudisha kwako. Sasa akihisi ana kitu cha kurudisha kwako, ndio ona pale atahangaika aseme do, leo sijui nimpikie mume wangu hivi, leo sijui nimfanyie hivi, mara utaona amekupigia pasi, waelewa. Ni kama vile mama usema, ule jamaa anasema kuna chakula mara mbili, hichi chakula cha tumbo na chakula chingine. Kile chakula chingine kikinogewa zaidi, saa nyingine kina mama alfajiri watakuwa wanafua wanaimba. Unamsikia mama anaimba huko, kama ni Mkristo anaimba pambio, unaelewa. Kama ni Mswahili anaimba taarabu, ujue yule mama lazima na kikoto chengine kimeingia vizuri, unaelewa. Sasa hivi ni vitu ambavyo vipo, lakini sasa ni sisi wanaume lazima tufikirie. Alafu unajua Mungu mwenyewe amesema mume muheshimu mumeo, alafu pia akasema mke mpende. Ushapata? Sasa mke ukiambiwa umpende, ni umpende vile vile alivyo, kwa sababu mke aweza kuwa ana mdomo mrefu, na si mke mmoja. 90% ya wanawake wana midomo mirefu. Ushanipata? Wana kutamka kwao ni kitu cha kawaida, maneno yatatoka prrr. Kwa hivyo sisi wanaume mwanzo tujifundishe ile kulikubali kwamba wanawake ni wasemaji. Wanawake hawataacha kusema. Manake kuna lalama ambazo Rashid peleleza, kila mume akiketi na mwenzake akilalamika kuhusu mke zinafanana. Ana mdomo, oh, mara ananionyesha jeuri. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vipo. Sasa jifundishe utaishi navyo vipi?
Lakini Mkala, elewa
I think Mkala
Na
kwamba hawa wanaume nao pia sasa nao pia wamezidi.
Kweli?
Mwanamume hatakikani kuketi katika kikao aongee jambo kuhusu mke wake. Ndio maana kila wakati nawaambia nendeni mkafunzwe na wale wazee wa zamani. Mtu huwezi kuketi uanze kuongea mambo ya mke wake useme mtu mke wangu ananifanya hivi.
Kweli.
Lazima mwanamume akuwe na yale mambo, hata kama uko na mpango wa kando.
naam.
Hauna haki ya kwenda kuelezea mambo ya mke wako ndani ya nyumba.
Kuna swali Bi Msafwari kwanza kulizungumza kwamba ili ndoa pia zidumu, kuna wazee wengine wanakuambia kwamba lazima kuwe na uongo ulio na hekima ndani ya ndoa kwa wachumba wote wawili, kwamba waweza mtizama na akawa labda hajapendeza na kuambia mume wangu umenyolewa vizuri, na ukamwangalia mke wako amepaka vipodozi amekaa vibaya na kuambia umependeza vizuri, lakini hapa ungefanya hivi na hivi. Je, ule uongo wa hekima mipaka yake ni ipi? Maanake ukipitiliza pia ndoa inayumba.
Mimi singependezea tuwe na uongo wa hekima katika ndoa. Ni heri tuwe na ukweli na uwazi.
uwazi.
Lakini tukisema kwamba tutakuwa na uongo wa ukweli katika uongo wa hekima, sijauona uongo
Kwa sababu
Unajua Rashid, wacha kidogo niseme hivi tu mama, taniwe radhi, lakini unajua mkeo ni mkeo, hapendezi. Labda hiyo siku umeona hapendezi. Lakini hii dunia tuseme nani aliyebaki wa kumwambia yuwapendeza? Si wewe ndio uliobaki wa kumwambia yuwapendeza. Sasa huna budi kumsifia licha kwamba na mapungufu, lakini kwenye akili yako na fikra yako unaiweka kwamba kuna wakati nitamwambia ya kwamba nilikusifia, lakini kuna hivi kidogo kulikuwa kuna
Kwa hivyo
ndio uongo wa hekima.
hitilafu. Unanipata?
umemwacha nje, ameenda amechekwa.
Sasa umetumia uongo, lakini kwa sababu kile chako unataka kukipa uhai mpya.
Umenielewa vizuri zaidi.
Unanipata? Sasa si kwamba umesema kwa ubaya. Maana nakwambia wapendeza na hupendezi. Lakini nani atakwambia unapendeza isipokuwa mimi na wewe ndio wangu?
Mimi nataka kama sipendezi niambie sipendezi.
kabisa.
Ehe, sasa unaona mwanamke yule mwanamke tumjuae
Ni heri uniambie hivyo kuliko niende nje nikachekwa.
Ndio huyo sasa.
yule mwanamke tumjuae sisi umwambie hapendezi. Yaani leo na kesho. Kwa hivyo mwanzo anaanza kujiuliza, kwa hivyo apendezae nani? Wanielewa? Mimi sipendezi. Sasa mwenye kupendeza ni nani?
Siku zote hizo umeniona
Labda ni nguo, labda nguo, kama ni nguo sikupendezeo.
Au mwambie ati haupendezi, mwambie hapa badilisha hivi. Ehe.
Badilisha hiyo.
Lakini lazima utatumia maneno ya kwamba umependeza, mke wangu mzuri, lazima utamsifia manake ni mkeo.
Alafu pale tulipokuwa nani Mkala ulipokuwa zungumzia kuhusu kwamba kwa sababu mwanamume sasa yuwawinda atatumia pesa nyingi kwa mfano mimi ningependa tu kuwauliza vijana mnaonisikiza, singependa kwamba ukope ufanye nini kumpeleka mama wamnunulia kuku, wamnunulia vitu mambo makubwa makubwa yale ambayo wewe mwenyewe hutayaweza ndani ya nyumba. Ni heri yule mwanamke akuelewe kwamba uko na unyonge fulani na kama atakukubali akukubali, lakini hebu uende ukope, uende ukope.
karne hii Bi Msafwari.
Sasa kama utakopa uende umlete yale makubwa, kisha ukifika nyumbani mbogo wacha shilingi 20, ukienda kazini tena hiyo 20 yawekwa juu. Kuna mwingine amesema hapo kwamba zawekwa juu ya meza, kupenda na mkono haviwezekani. Kuna haja gani? Si heri tu mwanamume ajue kwamba ulijikuna pale mkono ulipofika, kuliko kwamba useme kwamba Fanya vitu vyenye ambavyo vitakuja kukushinda, na ndio unakuta ndoa nyingi zinavunjika, maanake watu wanaenda kwa mikopo kufanya makubwa, kufurahisha ulimwengu, ukirudi ndani ya nyumba wakuta shida. Mimi nasema fanya kwa uchache utakavyo.
Naam.
Huyo mama kama ni bibi mtongoze, mpeleke out kwa nafasi uwezayo, usije ukashindwa.
Kuna kitu kimoja ambacho kinasemekana kwamba yatakana kwamba mume na mke muweze kutongozana mpaka siku mtakapoachana, ima kwa mauti ama kwamba yani haitakani kule kutongozana kuishi wakati mshaoana.
Yeah.
Kuna siku unamka unampa maneno mazuri mke wako, na kuna siku pia mke anamka na anakupa kule kutongozana kukuisha tu kwenye ndoa, ndoa imekwisha.
Dead.
Sidhani kama inaisha, na sidhani kama kila siku kutakuwa kuna mazuri, na ndio maana nataka kuambia kwamba mazuri hayawi kila wakati, lakini hayazidi wala yale makosa madogo yanapotokezea. Mi vile nilisoma katika ndoa, makosa madogo yanapotokezea ndani ya nyumba, watu wanaposameheana, upendo unarudi upya. Na sioni ni vyema ati mkae kabisa, yani hakupiti jambo lile ambalo halikufurahishi. Lazima kupita jambo halikufurahishi, lakini katika kule kuongea na kusuluhisha kutaleta kwamba
Bi Msafwari, umezungumzia kuhusu makosa madogo. Naona kuna jumbe hapa, mmoja anasema kwamba ametokwa imani kabisa na mume wake. Baada ya kupata mtoto wake wa kwanza alimpata akimdanganya na msichana wa nyumba. Hii kitu imenisumbua mpaka wa leo na mpaka leo siwezi sahau. Mimi na wala siwezi msamehe. Haya, mtu kama huyo unamwambia anogeshe ndoa kweli?
Sasa huyo ndio tunarudi katika msingi wa imani. Ana imani, ana dini, ana Mungu ambaye anamuogopa. Ana sala ambazo anaomba kwa Mungu. Kama ni Mkristo tuseme, huwa inasemekana kwamba ukienda kutoa sadaka yako huwa umeridhiana na kusemeana na kila mmoja, ndio ile sadaka yako Mwenyezi Mungu ataikubali.
Hata sakramenti pia
Sasa unaona ikifika kama hapo, yeye anasema sitasamehe tena. Sawa, usisamehe, ni maamuzi yako, tunayaheshimu. Lakini akawa akijua katika misingi ya imani na dini, na kama kweli amelenga angalau baadaye ende mbinguni, ni kitu ambacho anakifanyia makosa. Maanake anasema Mungu, nisamehe mimi makosa yangu kama mimi ninavyosamea walionikosa.
wanaonikosea.
Sasa wewe ikiwa hao waliokukosea umeweka mafungu na kusema kwamba kuna huyu siwezi kumsamehe, huyu nitamsamehe.
Anasema mume wake amemuomba msamaha,
Step 1. Sasa
Mume amemwomba msamaha, si alimsamehe?
lakini yeye hawezi sahau.
O, kwa kusahau hawezi kusahau. Okay, ni kibinadamu hawezi, lakini ameshamsamehe.
kibinadamu
Kama amemsamehe ni vizuri, maanake kama kuna uchungu pia kwa kusahau mtu unaweza kukosa, lazima utakumbuka lile jambo, lakini kumsamehe ni vizuri. Lakini kitu ambacho nitamwomba asiwe anamtajia mara kwa mara, asimtajie mara kwa mara.
Bi Msafwari, namfanyia mume wangu kila kitu, lakini akija kwa nyumba ni kama bosi. Hata nikimpigia simu nimwambie I love you, hajawahi sema I love you tu, yeye husema tu me too. Anasema hata hilo tendo lingine, sema hilo tendo lingine naweza chukua wiki mbili na hana tatizo.
Sasa mimi tu si amemjibu.
Mimi naona si sawa, namheshimu, lakini amenifanyia niudhike tu.
ana kilio cha haki.
Tumeoana miaka 7 sasa.
Lakini sasa sana mjua anajibu, mimi sioni kama hapo amemnyamazia.
Lakini ana kilio cha haki. Unajua ni kama kuna baadhi ya watu ambao wako katika mahusiano, ukipeleleza ana maneno ambayo anaweza kuyatamka akiwa peke yake na ana maneno ambayo akiwa mbele za watu hawezi kuyatamka. Lakini sikufichi, unapokuwa mbele za watu na upigiwe simu ya mahaba na uitike kwa mahaba yale unayoyazungumza ukiwa uko peke yako, inapendeza zaidi kwa ule mtu mwenye kupokea. Ndio maana huyu mwanamke anateta, kwa sababu yeye pale alipo amesema nakupenda, wewe useme hata mimi. Ama nikaa vile umwambie mtu umependeza, kwambie najua. Wajua huyu mimi nikwambia upendeza, sema asante. Unaelewa? Hata uniambie sijaambiwa leo kama nilikuwa nimependeza. Kumbe nimependeza. Shukrani sana.
Lakini labda katika mazingira, labda mazingira uliopokea simu, labda pengine ni kazini, una wenzako wanakuambia,
Lakini ukiniambia umependeza nilikuwa najua. Kwani hawajui uko katika mapenzi, hawajui kupenda hawa.
na hawa pia nao wanapenzi. Sasa simu zikiwa za love you too, mkutano utaendelea, kila mtu apigiwe I love you, I love you too.
Ajabu ndio hiyo.
Kwenye mkutano mambo mengine utasema niko mkutanoni, nitakupigia. Lakini niko katika deski langu tunafanya kazi zangu na nikichukua simu kuna wasiwasi gani nikisema mimi pia nakupenda? Kuna wasiwasi gani?
Lakini sasa kwa mfano vile vile mimi niko hivi alafu niambie bwana nakupenda.
Eh?
Kwani na tutazungumzia maneno. Sasa si ni mimi na mume wangu labda msafara alikuwa hajafariki. Alafu nimwambie mume wangu nakupenda.
Si ndio mzee Msafwari akwambia hata mimi nakupenda mke wangu.
Hivyo.
Mbele yetu ina tatizo gani?
Hivyo.
Siku hizi ukimwambia mtu nakupenda kuuliza wataka nini?
Hilo hiyo ipo, lakini hiyo inakuja katika mazingira ya kuwa lile penzi liko kwa halipo.
Sasa kwa nini hata badala ya kusema na mdomo nimwambie nampenda, kwa nini nisimuonyeshe kwa vitendo?
Ndio maana kukaja
Si nimuonyeshe tu kwa vitendo mpaka tu yani ieleweke kwamba nampenda.
Sikia mmoja hapa anasema, naitwa Musa. Mke wangu nimemwonyesha mapenzi ndio, ila hivi majuzi nimemsikia akisema heri ndoa ingekuwa ya contract.
Oh, kama eba.
Miaka kadhaa alafu ishe
Huyo anapenda sampling.
Anasema heri ndoa ingekuwa ya contract.
Namuelewa.
Anasema tangu siku hiyo asikie mke wake akizungumza huko.
Akisema hivyo lazima ushtuke moyo, maanake inaonekana kama ni contract. Aachane na huyo anzane tena na mwingine tena asaini hivyo hivyo, tutakaa kama ni miaka mingapi, ambapo kwa ndoa haiwezekani. Maana kwa ndoa sasa mpaka vile ulivyoolewa kama ni huyo bwana mmezaa. Sasa zaidi nasema kwa Wakristo sioni kwamba sionagi kesi sana za Kikristo kotini zikiambiwa hawa wameachana, bwana aende aoe akiwa akona na uhuru wa kuoa.
Lakini sana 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 kuweza kumalizia sana kabisa katika masuala ya ndoa, Mkala na Bi Msafwari, kama tumalize, kuna swala kuweza kulizungumzia ambapo pia watu wajua wanapoona wanazungumza.
Rashid.
Kinywa chako kama mume, kinywa chako kama mke, matamshi mnayoyatumia mnapokuwa edha mnatofautiana, mazungumzo mnayotumia wakati mambo ni mazuri, ndio siri kubwa zaidi ya kudumisha ndoa. Maana hakuna ndoa ambayo imekamilika. Ndoa zina matatizo yake, lakini yale maneno ya kurusharusha, kudharauliana, kutoheshimiana, kudunishana, ile ndoa haiwezi kudumu.
Na tena katika hiyo ni tabia mbaya. Lakini na pia mwanaume asifikirie kwamba sasa kama kwa sababu ni mume. Unajua kuna tofauti ile mtu anaona ni mume sasa kwa sababu ni mume
Manake nishawahi kuona mtu ameambiwa, Bi Msafwari, nishawahi kuona mke ameambiwa na mume wake na kupenda, na akamwambia penda Mungu, mpende Mungu ufike mbinguni. Na yeye anakuambia wewe, anakuambia mpende Mungu ufike mbinguni, usisumbue.
anajua mwenye anajua alivyosema hivyo, lazima kuna kitu ambacho alikiona ambacho labda amedanganywa ni cha uongo, ndio maana akajibu vile.
Ilimudhi.
Kwa hivyo kwa sababu mtu huwezi kuambiwa kitu uone ni cha kweli alafu usijibu. Unajibu vile ukiona kama kuna kitu ambacho kimeenda kasoro.
Unajua duniani lazima tujifundishe mazingira ya amani ndani ya ndoa.
Tumalizie.
Maanake katika nyumba zetu kila mmoja anataka amani.
Tutashikilia hapo Mkala, tutashikilia hapo Mkala, tutakuja tuweza kuendelea bila shaka Jumamosi ijayo.
Mwanamume hakuna tabu.
Mjadala naona ni moto, lakini muda nao au nasi. Mkala Mwamboze, Bi
Kidogo ndo baji atupige.
Msamaha jamani.
Msafwari baadaye katika Radio Citizen.
Watu waweze kuombana msamaha, na msamaha si mwanamke peke yake, hata mabwana pia ukosa. Ukiomba msamaha hutakuwa mwanamke bali utabaki vile vile kuwa mume. Omba msamaha mke wako.
Kwa heri mtazamaji.